Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Ladies and gentlemen, mara nyingine tena kwenye NyundoExclusive. Leo kwenye NyundoExclusive nipo mtaani Mbagala ambapo leo tunakuletea habari exclusive kwenye hii Ramadhan Karim, ambapo wewe ama nyinyi ambao mmetulia kuweza kuketi na somu zenu kali, niwape pole na niwape hongera kwa kuwa mnafunga Ramadhani hii. Kwa wale ambao wasiofunga pia niwape pole kama mna magonjwa, Mwenyezi Mungu awasaidie, awatibu, awape tiba ya magonjwa yenu. Pia nije moja kwa moja kwenye exclusive, ni mimi Linyo 169 ambaye nakuletea exclusive habari juu ya kile ambacho kimetokea hapa Mbagala kwenye wilaya ya Temeke ama manispaa ya Temeke. Mbali kabla sijaanza habari hii, nikutakie wewe Muislamu mwenzangu Ramadhan Karim, na wale wasio Waislamu niwatakie siku iliyokuwa bora na yenye njema. Lakini hiki ambacho kiko leo kwenye exclusive ni kitu ambacho kinagusa imani za watu wote wawili ama watu wote ambao wenye kumcha Mwenyezi Mungu, basi hili tukio litakuwa si salama sana kwao ama si kitu kizuri cha kupendezwa. Pia ingawa pia kuna watu ambao watapendezwa kutokana na maovu yao, kama ilivyo ada, hawakosekani watu wa aina hii. Leo tupo Mbagala na tunaangazia zaidi tukio ambalo limeweza kutokea la kustajabisha, na hapa watu wana Mbagala wenyewe wote wakiwa nje kushuhudia ama wengine kutaka kusema na kile ambacho kimetokea juu ya huyu mtu ambaye ameweza kufanya ama ameweza kumfanyia mwenzie kitu ambacho kisichostahiki na kitu ambacho kiko kinyume na imani zetu sisi wanadamu wa ambao wenye imani kwenye dini tofauti tofauti. Hii issue ni issue gani? Hii issue imekuwaje na story ilianzia wapi na ilikuwaje kuwaje mpaka leo hii sasa tunafikia kwenye hii tamati ambayo iko hapa Mbagala juu ya kile ambacho kinakwenda kutendeka hapa. Hapo awali story ilianzia mbali sana. Huyu mtu alisafiri kutoka Sinza na kuja Mbagala ili kufuata kile ambacho kiliahidiwa kuwa ni kuonana kwa ajili ya uchumba, lakini utofauti ambao unakwenda kuonekana hapa hivi sasa ni kitu ambacho kimekuwa kama ni laana ama kitu ambacho kimekuwa kikemewa kila siku na watu kuto kuheshimu imani za watu tofauti tofauti. Huyu jamaa anaonekana ni mtu mwenye jina la Kiislamu, japokuwa imani yake haikuwekwa hadharani ama haikuwekwa wazi bayana juu ya imani yake, na hatujajua kama yeye ni muumini wa dini gani. Ila mbali na kujua uumini wa dini yake, ni fika kuwa dini tofauti tofauti zimekuwa zikikemea, na pia ukizingatia hivi sasa tupo kwenye kipindi ambacho Waislamu wote wanaitumikia Ramadhan, Ramadhan Karim, na licha ya kuitumikia Ramadhan, kipo ambacho kinasemwa kuwa kwenye hii Ramadhan kupitia imani ya dini ya Kiislamu ni kwamba mashetani pamoja na viumbe vingine ambavyo vyenye kupotosha huwa vinakuwa vimefungiwa. Hivyo hatupaswi kufanya mabaya kwa kipindi hichi, maana Ramadhan ni kama mwalimu ambaye amekuja kutufunza kwenye kile ambacho tunatakiwa tufanye kwa ajili ya kufanya mema, kwa ajili ya sisi kupandikiza kile kilichokuwa bora kwake Mwenyezi Mungu. Hasa wapo watu ambao hawa watu hawakosekani kwenye msafara wa mamba, wanatumaini kenge nao wapo. Hivyo basi mamba kipindi wanaongoza kuelekea baharini, naye kenge hufuata nyuma kuelekea huko huko na kujikuta kwamba yeye ni mamba. Hii ndio imetokea baada ya huyu jamaa kuonekana sehemu moja guest ambayo nitahifadhi kwa jina, akiwa anafanya kitu ambacho ama mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu, haipendezi imani za dini tofauti tofauti, hususan kwenye kipindi hichi ambacho cha Ramadhan. Jamaa huyu ambaye alifahamika kwa jina la Abubakari Mnanda, ambaye hivi sasa amefunikwa hapa, na kama mnavyoona kwenye hiyo video ambayo inakujia hapo mbele, utamuona Bakari Mnanda ambaye amefunikwa, ambaye jina ndo alilojitambulisha, na pia amegoma kuonekana sura, na pia mwenzie amegoma kuonekana sura ili kuificha ile aibu ama kuficha nyuso zao kwa ajili ya kile kinachodaiwa kuwa kuwadhalilisha. Ila mimi Maono yangu ni kwamba hawatadhalilishwa, ila isipokuwa watafundishwa, itakuwa funzo kama wataonyeshwa wazi. Ila kwa hiki ambacho tumekipata hapa kwa exclusive hii fupi ambayo tunakuletea hapo ni kuwa hawajaweza kuonyesha sura zao, kwa maana ya pale kwamba wanaogopa kudhalilika ikiwa washajidhalilisha wao wenyewe kupitia kile ambacho wametoka kukifanya. Hawa watu ni wamedaiwa kuwa walikuwa wakifanya mapenzi kinyume na maumbile, hususan kwenye kipindi hiki cha Ramadhan Karim ambacho Mwenyezi Mungu amefungia mashetani wote na wao wanazidi kudhihirisha ule ushetani. Hii ilitabiliwa kwenye imani tofauti tofauti kwamba tunapoelekea kipindi cha mwisho, kabla ya parapanda kulia, watu watafanya dhambi za aina tofauti tofauti bila kuwa na hofu ya aina yoyote. Hiki ndicho ambacho tunakiona hivi sasa, na hawa ndo watu ambao wanatudhihirishia kwa kile ambacho tunakiona kwamba ni kweli tutafikia mwisho na parapanda liko karibuni kulia. Hivyo wewe kama msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV, drop comment yako hapo chini juu ya kile ambacho unadhani jamaa baada ya kufanya mapenzi kinyume na maumbile kipindi hiki cha Ramadhan na kunasiana, je, hii wewe unaichukulia kama laana ama ni kitu ambacho kikemewe kwa kiasi gani, na ni nani na nani akemee sehemu gani? Wewe drop comment yako na mamlaka husika, na mimi nitapita kwa kila comment moja na mamlaka husika pia itapita kucheki hizo comment zenu. Mimi nikutakia usikilizaji mwema na utazamaji mwema. Shukran.